Hello, it's DubaiGadgetsTz. Jamani, niko na S21 Ultra. Hizi ni S21 Ultra. Hizi jamani ziko kwenye brand new condition. Jamani, hata hii box yake, hii ni spec ya Japani. Hii box yake ni box moja ya kipekee sana. Hizi ni spec za Japani, ni simu original kabisa. Hizi sio refurbish. Hizi hata ukirun IMEI namba yake utaona kwamba hii simu IMEI namba yake, warranty ile ya Samsung ni imeisha mwaka jana. Simu ni original original kabisa kama jinsi unavyoweza kuona, na kwenye box unaona jinsi bado ambayo iko bado na zile seal zake. Ni simu original original kabisa, ni brand new, maana yake haikuwahi kutumika. Yani hizi zilinunuliwa na wahusika nje huko wakaziweka tu. Umeona eh? Simu ni original, iko kwenye brand new condition. Simu ni nzuri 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 sana jamani, unaweza kuona kamera hiyo. Kamera ni babu kubwa, kamera sio ya mchezo. Ngoja nifungue vizuri uone hapa. Nikwambia kamera sio ya mchezo. Unaona kamera hiyo eh? Kamera sio ya mchezo. Simu ni nzuri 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 sana kama jinsi unavyoweza kuiona, simu ni nzuri, na hii ni GB 256 na unaipata kwa shilingi 1,150,000. Ni simu original kabisa. Hii ni 100% original. Hii sio refurbish. Hii Docomo ni mtandao wa Kijapani, ndio maana unaweza kuona iko hivyo, lakini ni simu ambazo ziko kwenye brand new condition. Kupata S21 Ultra ambayo iko kwenye brand new condition ni shughuli sana, nyingi zinakuwa ni refurbish, lakini hii ni original original kabisa. Karibuni, ziko pisi mbili tu. Karibuni sana.